Back to your alma mater, Kianyaga Boys High School, where you were shaped as a young man, na ukarudi in Gichugu as a DO, and you served the people of Gichugu and Kirinyaga. Na sasa umerudi hapa, not as an old boy only, not as a former DO, but as a sitting deputy president of the Republic of Kenya. Mpigieni Deputy President makofi. And Your Excellency, you may not know it, but it is a great inspiration to these young men who are studying in this school today and to many young people in this country that your leadership and that of our President William Ruto, and indeed your win and our win as a Kenya Kwanza government under your leadership and that of President William Ruto, two men who are children of unknown fathers and unknown mothers. A young boy who was born in Sugoi village is today the President of the Republic of Kenya. A young boy born in Herega village in the neighboring county of Nyeri, attended Kianyaga High School, is now the Deputy President of the Republic of Kenya. Na ndio Mheshimiwa Naibu wa Rais, and I know you have also served kwa unyenyekevu, having stepped down as a senior public officer in the office of the president to serve as a personal assistant to our former president, President Uhuru Kenyatta. And it is not many people watanyenyekea kutoka kazi kubwa kwa ofisi ukubali kuwa personal assistant ya mtu. And you are a personal assistant not to the then president. You are a personal assistant to a presidential candidate. Sababu Uhuru wakati ulikuwa PA wake hakuwa rais, alikuwa anatafuta. Na ukamfanyia kazi kwa heshima na ukafanya kazi mzuri. Mkajaribu kusukuma yeye, lakini akakuwa mzembe kidogo, akashindwa na Mwai Kibaki, na dunia ikaendelea namna hiyo. Leo naibu wa rais, na nimesikia yale yamesemwa hapa mbeleni na dada yangu Jane, by names, our former president and the leader of the Republic of Kenya, and maybe uamini usiamini, huyu mtu ndiye rais wa Kenya, na hiyo uti Gachagua na majority leader wa National Assembly sio, na labda hiyo pombe haijaisha kwa kichwa, ndio maana leo hawajatambua ile kibarua kubwa walifanya ya kujaribu kuzuia William Ruto na Rigathi Gachagua wasiwe viongozi wa Kenya. Hawajui iliambulia patupu. And I want to be categorical, Deputy President. Sisi tulimalizana na yule mtu wa kitendawili 2017. Kumalizana na yeye, Uhuru Kenyatta akamfufua politically. We finished with this kitendawili man way back in 2017. And it became part of the history of our political history in this republic. But Uhuru Kenyatta, in your political pettiness, to try and stop your deputy president from ascending to high office as president, you resuscitated politically the Kitendawili man to try and stop William Ruto from being president. Woe unto you, you didn't know you are not God. And we told you, we shall never worship you, but we will respect you as president. And even today, we respect you as our former president in the Republic of Kenya. But time is nigh, Mr. Former President. Mr. Kenyatta, you must now accept and live with it that William Ruto, your former deputy president, is today the president of Kenya, and you shall do nothing, absolutely nothing, to stop him from continuing to govern our country. Your former PA is today the deputy president of the Republic of Kenya. And we call you out today, Uhuru Kenyatta, because you are the principal sponsor of the demonstrations being orchestrated by Raila Odinga. Raila Odinga is a mercenary for hire, hired by Uhuru Kenyatta. Na hiyo sio mambo ya kudanganyana. Tuliwaona jana. We know who was financing them. Tunawajua. Na tunajua mahali mnatoa pesa zile mlipora wa Kenya.
And today you want to incite Kenyans that the cost of living is high. Swali ni hili, who took the cost of living where it is today, if not the handshake regime under Uhuru Kenyatta and Raila Odinga? Na muache kuchochea Wakenya. Allow this gentleman and our president to fix the economy that you made a mess of. And our president and this administration has a clear plan on how to revive and resuscitate the economy that you left in a deep hole. Kwa hivyo nataka tumuulize kwa heshima rais aliyestaafu, staafu kwa ungwana kama wale waliokuwa mbele yako. Rais Moi alistaafu na akatulia, hakujaribu hata siku moja kuhujumu uongozi wa aliyeendelesha kazi ya serikali Mwai Kibaki. Mwai Kibaki retired and not in any one occasion did he attempt to undermine you as president. We ask you to give the same honor and respect not to William Ruto, not to Rigathi Gachagua, who you think is still your PA. Give maximum respect to the Constitution of the Republic of Kenya and the people of Kenya who elected this administration to govern this country. Na ikikushinda, na nitasema tu, msitutishe na maandamano. Sisi ni amani tunapenda. Na naibu wa rais, nimesikia watu wa Kanairo wakisema wako tayari kuchunga mali yao, na Wakenya wasiogope. Serikali ikichunga, pia wewe amka asubuhi, chunga mali yako. Nilisikia wakitutisha ati kama unauza duka ya maji ati watakuja kunywa maji ya bure. Mao ya nani? Mtu ajaribu kugusa mali ya mtu, wajue Kenya ina serikali na hiyo mali mnajaribu kugusa iko na wenyewe. La mwisho, kwa ndugu yangu aliyekuwa rais wetu, kama unataka kuheshimiwa, heshimu wengine, heshimu mali ya watu wengine. Usipoheshimu mali ya watu wengine, sisi wa Kenya wa hapa Mount Kenya tuko na maswali mingi ya zile mashamba kubwa kubwa mumejishikia, tukianzia na hapo Thika Road Nairobi, hapo Ruiru, kabla hatujaenda Taita Taveta, kabla hatujaenda Nakuru. Mali ya Mkenya ikivamiwa, hata hizo mashamba zenyu tutazivamia, na wenye hawana mashamba wapate mashamba Kenya hii. Msifikiri ati wananchi wa kawaida ndio watapoteza mali. Even you, you will pay a price if you continue to instigate violence and bloodshed in this country. And that is my message to none other than Uhuru Kenyatta, the sponsor, sole sponsor, singular financier of Azimio and the machinery that is Raila Odinga. Kwa hayo mengi, pole Mheshimiwa Naibu wa Rais, nimualike kiongozi wa walio wengi kwa nyumba la Senate, Mheshimiwa Aaron Cheruiyot ambaye pia ni senator wa Kericho County, kisha mwalike waziri wa elimu akualike. Asante.